Kuko na watu hii maishani ukifanya na wao biashara, wewe uko msituni. Unaona mtu anaitwa Mmeru. Mmeru ukifanya naye biashara, hiyo biashara kukusaidia chances are very narrow, ama hakuna chances za kusaidika, na kama utasaidika you'll take too long. Sababu Mmeru ni yule mtu mwenye anakuuziaga vitu zake, hakuuzii na ile faida yeye anapata, anakuuzia na ile faida yeye mwenyewe unaenda kupata. So akikukalkuletia anahakikishaga kitu ya ngiri 10 huwezi kula zaidi ya shilingi 200. Si unaona hata hapa ukienda kulipa tax bado utarudi kwa mzigo, sababu ile faida hata haitoshi. Na kile kitu ingine Mmeru hakopeshangi, na kama atakukopesha atakukopesha na akuamkie kesho umlipe na mzigo wake bado hajauza. Kuko na mtu mwingine Mkisii. Mkisii bado wewe ukifanya biashara na yeye, wewe kuko na uwezekano uko msituni, sababu Mkisii naye hawajaachana na Mmeru. Kitu ya kwanza, Mkisii atakutusi zile vitu anakuuzia akuibie. Jaribu kwenda kununua na Mkisii mbao, ndio utajua hujui. Sasa hao watu lazima uavoid sana, sababu Mmeru ni mzuri, anakuwaga straight wakati anakuuzia vitu zake, lakini Mkisii hata akikukopa pesa kuko na uwezekano aende afiche ile gari, hautaiona. Mkisii mkinunuana na yeye ng'ombe, atazika ng'ombe chini. Ukienda tena kumdai, anatoa ile ng'ombe juu, ana nini, unakuta ng'ombe imeturn brownish, imevuruta ile rangi ya mchanga. Sasa wewe utashindwa ng'ombe yako ni gani? Mimi hao watu wote nawajua. Waria naye ni mzuri ukifanya naye biashara, sababu Waria huwa ana trust sana. In fact the best people to deal with ni Waria, sababu Waria akijua tu wewe hauta muimbia mali yake, my friend, ataletanisha krani yao yote. Na mimi nimesaidiwa sana na Waria kwa biashara zangu za kuuza mashamba, sababu huwaga wana trust sana na wanaleta watu yao yote wananunua nini, wanakununulia vitu zako. Wale watu wengine wenye sitaki kuongea sana mambo ya kabila zingine, lakini hizo kabila tatu sababu ndizo the most active kwa biashara in Kenya. Wachana na Mkikuyu. Mkikuyu hayuko kule kwa Mkisii, hayuko huku kwa Mumeru na hayuko kwa Muwaria. Mkisii ako huku in general. So na mimi msinichape mawe, lakini ni ukweli yangu tu.